Tumalizie kurasa kwa hili. Wakulima nchini wametakiwa kuachana na kilimo cha mazoea na kufanya kilimo biashara, hasa katika kuongeza tija ya uzalishaji ili kukabiliana na changamoto wakati bei inaposhuka, pamoja na kuweka kumbukumbu za kuwasiliana na wanunuzi kabla ya kulima mazao yao. Hayo yanajiri katika mkutano mkuu wa wakulima wa Jatu ukikadiriwa kuwa na wateja 70,000 nchi nzima kwa sasa, wengi wao wakiwa vijana walioajiriwa na kujiajiri katika taasisi mbalimbali, huku kilimo cha biashara kikifanywa na watu binafsi, kampuni mbalimbali na taasisi zinazojipambanua kwa ajili hiyo katika uwekezaji wa kilimo cha mazao mbalimbali kwa ajili ya biashara, ambapo tayari kampuni hiyo imewekeza katika mikoa mbalimbali nchini na tayari taasisi hiyo imeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE.
Zao la mpunga tulilima katika msimu, tulianza kulima msimu wa mwaka 2018-19, lakini katika msimu wa 2019-2020 tulikuwa na jumla ya idadi ya wakulima 243, na katika msimu wa mwaka 2020-2021 tulikuwa na jumla ya wakulima 599, ambapo ni sawasawa na ongezeko la wakulima 356 ambao ni sawasawa na asilimia 147.
Kwa kweli tumefaidika sana, tumepata faida kubwa, tumefarijika na matokeo yaliyotokea, kwa sababu unapolima mtu unategemea kupata faida, hautegemei kupata hasara.
Kwa kwangu mimi binafsi kama mkulima, kama mwanachama wa Jatu PLC na pia mwanachama wa Jatu SACCOS, nina furaha kubwa sana kupokea matokeo haya ya 104% ya hisa ambazo ziliingia sokoni na zimefanya vizuri sana. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa zaidi katika kampuni.